Ndakũgeithia mwĩroreri wa channel ya Winnie wa Ndung'u, nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũ subscribe thĩinĩ wa channel itũ, gwĩtĩkĩra gũtwarĩria ona gwĩtĩkĩra gũ share videos citũ, ona gwĩtĩkĩra kũ like na gũtwandĩkĩra mawoni maku. Nĩ tũcoketie ngatho. Ngai wa muoyo arokũrathima na arogwĩka wega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũgeni thĩinĩ wa channel itũ, na mũgeni ũrĩa tũrĩ nake nĩ ngwenda atũhe marĩtwa make nĩgetha tũthiĩ tũigue rũgano rwake, na nĩ njũĩ rũgano rwake mwĩroreri wakwa nĩ rũgano rũgũgũteithia we, rũteithie mũndũ ũngĩ, na tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria mũgeni witũ, nĩ tondũ nĩ mũirĩtu mũnini, nĩ mũirĩtu, nĩ egũtwĩra marĩtwa make, no ndĩrenda kuga nĩ mũirĩtu mũnini ũtakinyĩtie mĩaka 30, na nĩ egũtwĩra maũndũ marĩa agereire maũritũ ma mũtũrĩre nginyagia hau akinyĩte, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ amũteithĩtie. Karibu sana.
Thank you.
Caro, utatuambia majina yako yote. Alafu ukituambia majina yako sasa uingie kwa story yako.
Okay. Kwa majina naitwa Caroline Kariko. Na nimezaliwa Kirinyaga Mwea, but kwa saa hii ninakaa Thika Road. Nairobi.
Nairobi. Kuzaliwa ndio umezaliwa Mwea?
Kirinyaga.
Ukahamia Nairobi ukiwa mkubwa.
Nairobi.
Kwa utoto wako vile umelelewa Kirinyaga, umelelewa na baba na mama?
Nimelelewa na baba na mama, lakini kwa maisha ngumu sana. Na ndio imenifikisha hapa, imeni affect venye nimekuwa mkubwa na pia nilikuwa utotoni.
Haya, tueleze Caro, tukiwa na mtazamaji wangu, kwa sababu pengine hakujui, kuna ugumu tofauti tofauti wa maisha. Ugumu wako ukilewa na wazazi ulikuwa ugumu ambao pengine ni kukosa chakula, pengine ni kukosa malezi mazuri juu wazazi hawakuwa wanajiweza. Malezi yako yalikuwa yapi?
Malezi yangu ilianza shida na mimi ni first born wa tuko wanne kwetu, ni mimi mkubwa. So baba yangu ni mtu very violent na ni mtu anapenda wanawake. So hiyo kitu ilianza tukiwa wadogo, nasikia ameandikiwa barua, anakujiwa na principals wa shule fulani, amelala na watoto wa huko. So ni kitu alianza, ikakuja sasa imekuwa zaidi. Na so kulikuwa na vita sana nyumbani juu ya hivyo. Juu alifanya hivyo. So venye nilifika hakuwa na pesa tukianza maisha, alikuwa ni mtu tu wa kawaida sana nikiwa mtoto. So venye nilifika class 7, Mungu akambariki through rafiki yake, akampatia loan. Akaeka shule. Kuweka shule si akapata pesa. Sasa kupata pesa ndio sasa akakuwa mbaya kabisa. Ikafika mahali anaenda na walimu wa shule, anaenda na wamama wenyewe, mabibi za watu. So kulikuwa sasa vita ikazidi kabisa. Then sasa on the other hand, mama yangu ni yule mtu housewife. Wale wa mama wanashikilianga boma, hataki kutoka nje atafute shilingi yake. So unaona macho yake yote inakuanga kwa mzee, lakini si kwa sisi watoto wake. So unaona kama first born na second born tumeachana na miaka kama 8. So unaona mimi ni mimi na suffer juu mimi wakati hao wengine walikuwa wanasomea shule yake ya huyu mzee yenye alieka. So mimi venye nilienda high school, school fees ikaanza kuleta shida. Na si venye amekosa pesa. Ni ile pesa yake na attention imegawanyika kwa wanawake. Na kwa hiyo na ni yeye tu anafanya kazi kama mzazi. Ni mzazi tu mmoja anafanya kazi. Huyu mwingine anakaa tu kwa nyumba. So si unaona ni mimi nachukua hiyo safari yote juu nakumbuka nilikuwa nakosa kulipua school fees, hata inakuwa class ni mimi tu sijalipua school fees. So hiyo kitu iliendelea na haikuwa maisha rahisi sana. Si rahisi hata kidogo. Nikamaliza form 4. After form 4, si shule yake bado inaendelea. Ikakuwa tu mimi bado niko, au wengine bado wako primary. Juu unaona tumeachana na huyu mwingine na
Na miaka 8.
8, 9 hapo. Juu sasa ako college. So nikakuja JKUAT. Lakini ni after amesumbua sana, hakuwa na hiyo pesa ati anasema hakuwa nayo. Akanileta diploma. Na mimi ni mtu nimependa masomo kutoka nilikuwa mdogo. Ni mtu nilikuwa naona nitakuwa na maisha mazuri kama wasichana wengine kama mimi ama msichana mwingine yote. So when nilikuja JKUAT, the first semester akalipa 38,000. Venye ilifika semester ya pili, alikuwa na mama mwingine ameweka. Ikakuwa sasa akaniambia, nikaambia niko zangu juu hiyo kati sikuwa nimechukua exam card, sijafanya exam, anafungiwa nyumba, hostel 3,500 ameshindwa kulipa na shida nimefungiwa. So unaona ananifanya nifanye mambo zenye singetaka kufanya na niko msichana mdogo. Juu sasa nikakuwa desperate sana.
So si unaona nikaambia maanko zangu nyumbani. Sasa juu niliambia maanko zangu, akakasirika. Akasema hata nyumbani nisiaienda.
Juu umewaambia shida zenye ulikuwa unapitia.
Wamuongeleshe anilipie school fee. Akaniambia ni yeye amelelewa na shida sana. Ati hadi kuka yako mimi hakunisomesha. Juu ni mtu nasikia ni ajui baba yangu, ajui baba yake. Huyo kukaa alikuwa stepfather, lakini kukaa alikuwa ananipenda tu kama grad kid. So unaona ni kama anakuanga na hiyo bitterness. Akaniambia mimi usimniletee. Unaona hata mamako afanyangi kazi, wewe utafuta pesa uende kwa majani chai venye nilikuwa najua majani chai, ama vibarua uko Nairobi kama wasichana wengine ujisome, kama huwezi ngoja ni shauri yako.
Ujisomeshe.
So si ndio wakati nikaambia anko zangu, venye niambia anko zangu ndio wakamuuliza saidia mamangu sasa, hata saidia yake maanko zangu. So si ndio akaniambia ati yeye akaanza kutuambia ati yeye haizi na anakuanga hivyo juu hata si mimi pekee, ni watu wengi kwa family haongeleshangi. So unaona mimi venye nikaanza kuishi sasa maisha ya kuwa peke yangu. Unaona siendi nyumbani. Na mamangu ni yule mwanamke mwenye kwa ndoa hata apigwe na msumari hawezi toka hapo. Juu unaona sasa yeye roho yake anataka kushikilia tu boma, hataki kujua, hataki kutoka nje ateseke kama wanawake wengine, anaona atakuwa single mom. So wewe mkikosana na babako ama baba yenu akose kulipa school fees, yeye ama hata ulale nje, yeye as long as aone mzee wake kila usiku, hata akichitiwa mara ngapi hawezi toka. Juu hata ni mara nyingi hata tukiwa wadogo alikuwa anaulizwa, kwani unanga kwenyu? Hata
Nani anamuuliza baba sasa?
Kwani hata nikikwambia niko na wanawake hapa nje na niko nao, unajua niko nao, mbona utokangi hapa, utafanya nini? Hata ni mara nyingi ameambiwa venye hajasoma, sijui nini, ana matusi tu. Juu huyu babangu ni mtu matusi sana, hadi ameuchapa mpaka wafanyikazi wake sana. Na bunduki ana Very arrogant.
Ni arrogant.
Na kuna bunduki hadi anatishia watu atawaua nini nini. So mimi nikaanza sasa kuishi maisha niko peke yangu Nairobi, niko msichana, nimeachwa semester ya kwanza hata sijamaliza, nimefungiwa nyumba, so nikaanza kufanya mambo zenye hata zinani affect hadi wa leo.
Za kujitafutia chakula, Rent.
Chakula. So nikamaliza shule. Sikumaliza, nikasema sasa acha tu niendelee na maisha. So si unaona nimeachiwa hapo semester ya pili diploma. Akaniachanisha. Na ujue huyu ni mzazi, ujue ni mtu ananga roho, anaweza kaa miaka hadi hajakupigia. Na si mimi peke yangu, hadi anti zangu, sister yake wadogo anakanga hivyo.
Na alipoona umemalizia hapa nini semester ya pili, hakufuatilia?
Hakufuatilia juu alisema yeah, si ndio wakati sasa anko zangu alimwambia alipe juu sikuwa nimenini, akasema hatalipa. Ati hata yeye hakusomeshwa. Juu wakati alikuwa anasema ako na shida ya loan, lakini ilikuwa uongo. Ni huyu mwanamke alikuwa ameweka. Unajua huyo mwanamke anakuja na demand zake juu anaekanga wanawake. Wanawake wamekomaa kabisa,
Wa high standard wenye wanataka pesa mingi.
Pesa nyingi. Na wanakuja na watoto wakubwa
Atasomesha hao watoto wa hao?
Yes.
Lakini wenye amezaa hapana.
Hapana, lakini ni kwa hiyo muda tu. Mkikosana na yeye kama mwanamke anakuwa tupa na huyo mtoto amekuzalisha. Juu sahii ako na watoto kama sahii nikiacha hiyo miaka niliacha juu sijamuona miaka 3, ako na watoto kama 4 sasa nje na wanawake tofauti.
Nje ya ndoa.
Hadi kuna kati alikuwa ameandikwa Facebook.
Nao wanawake huwa anawaleta nyumbani mahali mama ako?
Hapana. Lakini sasa huyu wa mwisho ndio sasa anifukuze nyumbani sasa mara ya pili, ndio sasa ilikuwa madharau kabisa juu alikuwa amemwekea duka tu hapo karibu na nyumbani. So si mimi maisha yangu ilikuwa ya shida, kilio, inakosa hadi mahali pa kulala. Naenda hata unaenda kwa marafiki zako. Yaani hata hiyo kitu sijui ama nitai maybe niende therapy. Ile juu niko na vidonda sana kwa roho. So fast forward miaka ikasonga hivyo. Unaona vituko zenye nafanya, natafuta kazi, mabosi wanataka kulala na mimi juu wanaona kama ni kasichana, juu huja graduate na uko desperate. Unaona, anaona na mimi niko desperate na niko na hiyo loneliness. Juu sasa si unaona madhe alikataa kutoka huko, amekwamilia huko. Huyu mzee hata aliniachanisha juu nilimwambia mambo ya school fees. Na unajua hataki kuinterfere na biashara zake juu sasa ukimforce atoe pesa, hawa mama atakula nini? Hao side chicks wake watakula nini? So si miaka ikasonga, 2018 ndio nilianza kuona simu za nyumbani after hiyo miaka yote. Natafutwa na nani? Anti zangu. Mamako anakufa ati ako Kenyatta, ako na sukari. Na hiyo sukari nadhani ilianza juu ya hii stress, juu ako na hadi pressure.
Juu huyu mwanamume, yani huyu babangu ni mtu anampeanga stress ile kila siku, lakini kutoka akiaizi na si kitu ati anampeanga hata pesa, ni chakula tu ya tumbo. Lakini mamangu ni yule mtu hapendi kufanya kazi kutoka kitambo. So unaona anaona akitoka ataenda wapi na hataki kwenda kuhustle kama wengine. Sasa unaona yeye hawezi tupigania. Bro yangu hiyo wakati ananipigia simu akiwa nyumbani, huyu mdogo mwenye amenifuata, ati oi, ati unajua nani amekataa kulipa school fees, hadi niko Murang'a High, ni mimi tu pekee sijalipiwa fee. Imagine nina hata sikumbuki chenye nilikuwa nafanya, hata sitaki kusema kwa kamera. Na natuma pesa Murang'a High, na sasa bado niko msichana.
Unamtafutia pesa.
Eh. Akitoka nini?
Handkerchief yako, Carol.
Akitoka shule.
Ni sawa.
Akitoka midterm anakuja hadi kwenye nilikuwa nakaa single room, tunalala na yeye. Nalala kwa kiti, nalala kwa bed.
Brother yako sasa.
Na saa hizo imagine hata yeye hawakuwa wanamshughulika kwa wapi. Mimi sijaiona mtu ako na unyama hivyo kama juu huyu ni mzazi hata ananga hizo. Na haya hawezi kosa ati kufanya mambo zake, hata utasikia kwa huyo mwanamke. Uwe kama cha kulipia yeye ajali. So bro, so after one year I think sasa ikakuwa sasa manini wangu huyo uncle wangu sasa akamwambia huwezi kosa kunifanyia wa kwanza hivi na huyu wa pili, juu huyu brother yangu ilibidi amerepeat I think form 3 juu ya hiyo mambo ya fee. Juu pia mimi singe mbeba hiyo mzigo. Ilifika mahali sasa hadi nikamwandikia message huyu baba yangu after so many years tulikuwa tumeongeleshana. Akaniambia hata huyo si brother yako. Mamako ati huyo si brother yako. Sasa ni uongo juu nilihakikisha ni wazazi wangu wa ukweli. Niliambiwa hivyo.
Baba alikuambia na mdomo wako huyo si ndugu yako?
Na message. Juu nilimwambia nikamuuliza sasa mbona uniachanishe mimi? Hujai niuliza hata nilikulanga nini? Na sasa huyu ni bro yangu mdogo wako hapa na ninashindwa, unaona hivi imekuwa nyingi sana kwangu. Juu hata nilikuwa nafanya kazi za mahoteli, casino, nini na nini. So unaona inashindwa hadi kulipa rent na nini. So akaniuliza akaniambia hata mamako ati mamako ni mwendawazimu. Mamako ni mwendawazimu na huyo hata si bro yako. Ati I'm telling you is not, ati why are you so bitter? Imagine anakuanga hivyo. Yaani unabishana na mtoto.
Sasa alikuwa anataka kumaanisha wewe mamako aliolewa na wewe?
Ati mamangu ni mtu sijui.
Alitafuta watoto tu kando ya ndoa. Hiyo ndio alikuwa anataka kumaanisha.
Nadhani Kumaanisha kitu kama hiyo. But si ukweli, niliambiwa hivyo.
Si ukweli. Yeye amewazaa nyinyi wote.
Nilihakikisha si ukweli juu so akanini aka bro yangu hiyo wakati tuna nini hadi tunaenda kutafuta nguo Githurai nini na nini, anarudi shule. So finally akaitikia kulipa hiyo school fees ya bro yangu ya form 3 hapo juu kutoka form 2 ndio hapo analipa. So ikabidi venye alilipa bro yangu akamaliza form 4. Kumaliza form 4 si akakuja Nairobi akamtafutia college. Na saa hizo tunaongelea mtu ako na mashule, lakini hawezi mpeleka ati shule ya pesa nyingi. Ana make sure anapeleka shule ile shule ya pesa kidogo juu unajua pesa zake
Zitoshe sasa.
Zitoshe juu kuna wengine anafunza, unajua lazima afurahishe hawa wanawake.
Tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Hiyo wakati alikuwa already ameanikwa Kilimani Moms na mwanamke mwingine. Huyu mtoto sasa nadhani ako na miaka 7 hivi. Lakini huyo mwanamke sasa analeleanga huyo mtoto tu. Na before then alikuwa na mwingine secretary wake mwenye bado ako na mtoto wake mwingine. Unaona? So bro yangu, so nini? Bro yangu akakuja college Zetech. Kukuja Zetech, so si unaona ikakuwa ameanza sasa ile bado siongei na watu wa nyumbani, aniongeleshi huyu babangu. Madhe huyo sasa huko hata itoka. Actually huko hata watu wengi wanasemanga huyu mwanamke hata afanyiwe nini ni kuuliwa atauliwa hapa mara ya mwisho.
Na Karo, sasa hapa anti zako alikupigia simu akakwambia mahali walikuja kukuongelesha sasa ni wakati walikuambia mama yako ako Kenyatta.
Huko ni mgonjwa 2018.
Sasa kutoka hapo ulienda ukaangalia mama?
Nikaenda. After miaka ngapi? Ilikuwa miaka I guess ni kutoka 2013. So ni kama 5 years. Imagine. Ni 5 years. Yeah.
5 years.
Imagine. Hakuwahi hata hakuwahi nipigia simu, lakini hata kama mgonjwa ndio kila mtu alikuwa anatafuta hadi yeye anasema aki Karo akuje.
Akuje.
Juu sasa ni Kumuona, nilimuona nikashtuka. Juu mguu yake alikuwa na sukari na imepanda, na huyu mzee alikuwa amekataa kumpeleka hospitali nikisikia juu alidungwa na mimba, kidonda ikaanza kunuka kwa nyumba nikisikia story.
Mhm. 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 Mm. Oh, ikakuwa kubwa.
Eh.
Mhm.
So after miezi 2 ati anasema hakuwa na pesa. Kukuja venye nilimuona nilishtuka.
Mm. Mhm. Mm.
Yani hata anakaa shosho na ni mtu wako 51.
Mhm.
Lakini venye nilimuona hata nilishtuka.
Mhm.
Kidonda inatoa usaha, iko na worms nini nini.
Mhm. Mm.
So alikaa mwezi mzima Kenyatta, but bila iko inapatikana. Juu ya nini?
Mhm.
Huyu mzee wake ako na pesa. Hata watu wanamuulizanga, kwani huoni huyu mzee hakuna kitu anakusaidianga nayo? Unaona hata bila hospitali hakuwa nayo.
Mhm. Mm.
Na hata tulikuja kujua kumbe ni venye alikuwa ametumia pesa zake za shule kuwekea huyu mama mwenye ako naye duka na kumfuzia watoto wake na nini, juu alimhamisha mpaka single akampeleka 3 bedroom.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
So venye sasa nini, venye mamangu aliniona hata akaanza kulia tu, akaanza kulia.
Mm. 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 Mhm.
Kai, akaanza kuniambia ati sasa ati nitapona tu sijui nini nini nini, lakini yeye hakuwa anaona kama ata make it juu hiyo kidonda ilikuwa imenini sana mguu.
Mm. Wow. Mhm. Mm. Imeharibu mguu. Mhm.
Na then aya, so akavenye akakatwa mguu, lakini sasa huyu mzee alikuwa na kuja even after one week kuja Kenyatta kumuona.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yeah. Hata alikuwa anakaa kama na hiyo kati anakaa tulikuwa tunaambiwa na wafanyikazi sasa baadaye wa huko shule yake ati alikuwa anaenda anachukua nguo anaenda sleepover kwa huyo mwanamke mwingine.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na hiyo kati mamangu ako theater.
Mm.
So mamangu akanini finally akapona mguu ika nini ikakatwa, akaenda nyumbani, tukampeleka nyumbani.
Mhm. Mhm. Sasa hana mguu.
So si unaona hapo ndio sana mguu, ana mguu.
Mhm. Mm.
Sasa unaona hiyo miaka yote sasa hii ndio nikarudi home sasa 2018.
Mm. Mm. Mhm. 2018.
2018 after 5 years nikarudi sasa juu ya mamangu.
Mhm.
Juu sasa unaona hiyo ugonjwa ndio imefanya tumepatana tena after miaka nyingi, nikarudi home.
Mm. Mhm. Mm. Ehe. Eh.
So ikakuwa ninaenda kila weekend kumwangalia. Alafu unaona kukua first born, kila mtu ndio wewe ni wewe unapatiwa mashida zako zote nini na nini na nini.
Mhm. Mm.
So ninaenda nikimwangalia kila Saturday, napata hadi mzee hayuko na anafaa kudungwa sindano ya insulin.
Mm.
Kidonda ndio hiyo bado haijapona.
Nani atamdunga sasa?
Sasa kulikuwa na baba mwingine hapo wa ng'ombe, unaona, ama sister yangu mdogo.
Mhm. Mm. Mm.
Eh.
Mhm.
So after nini, after like miezi kadhaa ya kwendanga home narudi, juu bado nilikuwa na kaduka nimeweka kanguo town, eh.
Mm. Mm. Eh.
Ninaenda narudi na ujue ni pesa yangu natumia, si ati haezi kupea hata shilingi.
Mm. Mhm.
Babangu akapata saa huyu mwanamke mwenye ako naye saa hii, si alikuwa anajua mamangu amekatwa mguu.
Mm. Mhm. Mm.
So alimwekea duka tu hapo karibu kwenye madhe yako.
Mhm.
Juu haogopi, juu anajua sasa huyu amekatwa mguu.
Hakuna.
Ule msichana anakuanga Nairobi, anakujanga tu weekend kumuona. Ule kijana bro yake wako, hao wengine ni so hakuna mahali nitajulika.
Ni wadogo. Mm, utajulikana.
Sasa huyu mwanamke mwenye ako naye saa hii ndio sasa amekuwa sasa kila kitu.
Mm.
Like huyu ndio amemkula pesa kabisa. Juu nakumbuka alimwekea duka, akamlipia watoto wake school fees, vijana wakubwa, akachange maisha hadi huko kwao ya kwa kina huyu mama.
Mm. Mm. Mhm. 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 Huyu mama.
Na hiyo wakati madhe hata hajawekwa mguu.
Mhm.
Anatembea na mti.
Mhm.
Ako tu na mguu mmoja.
Mm.
Unaona? So after some time madhe akakuja akaambiwa, aki unajua ati sasa huyu mzee mwenye huyu madhe mwenye huyu mzee wako amechukuana na yeye sasa huyu ndio mbaya zaidi.
Mm. Mm.
Juu atamletea hadi huko ni wale wanawake wa club.
Mhm. Mhm. Ugonjwa. Mhm.
Wale wanawake wame juu hata watoto wake nasikia wamezaa na mabwana tofauti za watu wengine.
Mhm.
So madhe si akamconfront, kumconfront ikakuwa vita.
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia, mimi acha nikwambie mama Karo.
Mhm.
Mimi huwezi nipangia maisha.
Mm. Mhm.
Ufanyangi kazi ni pesa yangu.
Mhm. Mm.
Nitafanya chenye nataka.
Mm.
So si unaona sasa madhe akakasirika akaendea huyo mwanamke na pikipiki na hiyo mguu moja.
Mhm.
Imagine.
Mm.
Akaenda akamconfront akamuuliza ati wewe mbona unaniharibia boma?
Mm.
Unakuja kuniharibia boma. Hata huoni huyu ako na watoto wakubwa, wataona picha gani unakuja bwanangu akuwekee duka hapa.
Mhm.
Si angekuwekea huko mbali.
Mm. Mm.
Huyo mama alimtukana, akamchukua hadi video na akaweka loudspeaker, na ni babangu anamwambia, hebu mtusi.
Mhm.
Juu huyu mwanamke alimwambia huyu bibi yake ako hapo.
Mhm.
Akamwambia huyo achana huyo mwenda wazimu. Hebu mchukue, akaweka mpaka speaker, kulikuwa soko. Sasa ni soko katikati ya soko karibu na kwenye tunaishi. So hiyo story yote hakuna mtu mmoja ajui.
Mhm.
Juu moja ni kataun kadogo.
Mm. Mm.
Sasa si unaona huyu mwanamke anashout akimwambia ati wewe ni mama mjinga sana na hakuna mwanaume wa mtu mmoja. Ati huyo wako ndio tutashare na nitakaa na yeye hadi kifo.
Mhm.
Unaona?
Ati wewe shida tu hapa ukinini kama mwana, ati ukimaliza kutukana na utaenda. Na akamchukua video, akachukua mamangu video. Na hiyo time ni babangu unajua anampatia hiyo mandate juu hawezi fanya hivyo.
Kama hana ruhusa kutoka kwa baba.
So mimi mamangu nikamsikilia huruma. Hata kama yes anipiganiangi, nikachukua namba nikauliza huyo mwanamke, nini unaulizia mama yangu? Juu wakati nilikuwa naona kabisa anateseka. Sukari yake inashinda imepanda juu alikuwa anashinda anadungwa kuangaliwa imefika how long. So mimi si nikamuuliza huyo mama, akaniambia ati wewe nakuhurumia, miaka kadhaa from here utanikumbuka. So venye nilitusi huyo mama, sikumtusi riri, nikumwambia tu aki, unajua usitafute tu bwana yako, ama kama si hivyo urespect hata hao wenye umepata. Juu si wewe wa kwanza na wengine wanakujanga na wanaenda.
Na wanaenda.
Hata si venye tutasomeshwa juu yako, hata hao wako itafika mahali watasomeshwa. So hii dunia ni mzunguko.
Ni mzunguko.
Aliniambia ati wewe nakuhurumia. Ati miaka kadhaa from sahi utanikumbuka.
Wewe sasa.
Na hiyo wakati ndio tulikosana babangu venye nilitukana huyo mama akaniambia sasa hii ndio umekosea zaidi. Huku kwangu usiwahi fika hadi nikikufa usiwahi fika. Unaona? Hadi akaambia sister zangu akiwahi tusi huyo mama yake, huyo si mama, huyo mama Meka, wataenda hata wao. Hadi hiyo usiku nakumbuka hata alikuwa ametoa kila mtu nje mpaka mamangu. Akiwaambia tokeni muende nje. Si niliwaambia muache kuuliza huyu mwanamke swali yote, mniulize mimi. Sasa ndio tunashindwa, kila mtu atanashindwa huyu mwanamke wa mwisho ni mdawa amemwekea ama ni nini? Unaona? We si hiyo ndio nilienda na nikaenda mpaka wa leo hawajai nitafuta, hajai niongelesha. Na huyu madha akaambia nikipata ukiongea na huyo mtoto wako hata wewe utatoka mfua.
Umfuate.
Sasa hadi mamangu hajai niongelesha. Hivyo ndio sasa hakuna hata mtu, yani sasa hata naweza kufa nizikwe na nioze.
Juu hakuna mtu huwa anakuongelesha.
Yes. Alafu sasa ikakuja okay in between hapo juu ilikuwa 2019, sasa kutoka 2018 ilikaa mpaka hapo kitu 2019. So hapo 2019 si duka bado ilikuwa. Hapo hapo 2019 auntie yangu alikuwa ananiongelesha fulani. Sasa unajua kuwa na kakitu watu wa nyumbani wanakujanga ile wakati anakuja Nairobi. Lakini sasa ile wakati nimefunga duka na mashida zikaanza, hata yeye
Akawacha kukuongelesha.
Kuniongelesha. Juu sasa alijua huyu sasa hakuna kitu sasa.
Ameisha.
Ameisha. Na unajua mimi hiyo pesa hata yangu ya duka nilikuwa natumia time ya COVID, nilikuwa natuma hadi nyumbani. Ile
Unawasaidia.
COVID ya kwanza. So hivyo ndivyo hivyo sasa sija nini, so niko tu peke yangu. So ndio nashindwa sahii juu sahii penye maisha imenifikisha. Hata actually nilikuwa nataka, unakumbuka nilikwambia nataka commit suicide? Unakumbuka?
Ulikuwa unaniambia unataka kucommit suicide na nikakwambia usijaribu, kuja tuongee.
Nikikupigia jana. Yeah. Cause ilikuwa imefika mahali nimefika mwisho. Sijui mwanamke chenye alisema ama ndio ina happen sahii. Juu sahii nakwambia hakuna kitu ina work. Nilijaribu duka all of a sudden ikaisha hivyo. Nikajaribu najaribu hata mahali nikakopa mahali loan ndio niweke nianze pengine.
Kabiashara kakusaidie.
Hivyo ndivyo hiyo do iliisha hivyo. Kuka nikauza kwa nyumba, TV nikauza kwa nyumba. Sasa inafika mahali nikijaribu hadi kutafuta job sipati. Then sahii niko na arrears hadi sahii hata nafaa like hata sijalipa. Sasa unaona sahii hata siwezi hadi sasa hata nashangaa nitafanya nini. Sasa si ndio nilikuwa nasema tu nitafute kitu kwa nyumba juu nimekuwa kwa nyumba. Actually leo niko na siku kadhaa ninakaa tu kwa giza, vyombo sioshi. Yeah.
Unakaa tu kama mwenye ako na depression, hakuna kitu unafanya kwa nyumba.
Yeah. Niko nayo. Niko nayo, lakini sasa nilijaribu kuongelesha therapist kadhaa online, wakaniambia have to wana charge wengi, hadi mapasta wa mama wana charge. Juu nilijaribu yeah, wengine wa YouTube wengi sana. Ninapiga mtu ananiambia kuja tafuta basi 5,000 6. Sasa hata mimi sina shopping, sijalipa rent, nitanini aje?
Ai.
So unaona ndio mafikiri ilikuwa imefika mahali hadi nikaandika online I will kill myself. Si nikuonyesha hao wenye nimetext.
Eh, ulinionyesha.
Juu nilikuwa nimetext watu kadhaa, I want to kill myself. Juu nilikuwa nimefika mwisho.
Lakini mi nikakwambia usifike mwisho, kuja Karo tuongee. Sasa naweza nikakuuliza aje Karo? Kwa sababu pengine kufika Karo, uko na mtoto?
Sina.
Una mtoto. Na kwa sababu hauna mtoto, saizi tumeona uko kitu 27, 28 years. Umewahi kuwa na pengine uko na boyfriend anataka kukuoa ama nini?
Sasa another thing, shida yenye nimekuwa nayo sasa, sijui ama ni hii spirit ya rejection pia yenye huyu babangu amekuwa na hiyo tabia, ama ni hao wamama wenye analetanga, ama ni nini kume happen. I never get anyone serious. Na then venye niko very wounded, I attract wanaume wenye wanataka tu kuniuse, Hiyo story inaisha hivyo.
Wenye unakutana nao, yani Watu wenye unakutana nao si mtu ako tayari kwa ndoa Ama kwa marriage, ni wa kukutumia tu na wanaenda.
Si watu wazuri. Yeah, kwa marriage. Si relationship. Yeah. Ama unapata mtu ako na girlfriend ama ako na girlfriend ama ako na watu wengi. So na mimi nasikia hapana, cause hata mimi niko na vidonda, nataka mtu atakuja at least anitekie care, at least hata mimi hiyo sorrows ziishe.
Ziishe. Okay. Sasa kwa sasa pengine Caro, pengine tunaweza kukuuliza na uniruhusu nikuulize hiyo swali. Kwa sasa umetuambia ati wewe umekaa nyumba ambayo, na ni kweli umetuambia kwamba kazi ukijaribu kutoka siku ile huyo bibi ya baba yako alikuambia kitu, kazi hazisimami. Ukijaribu kwenda kutafuta kazi ya upati, unajiuliza aje, kwani mimi nilikosea wapi? Nilifanyia Mungu nini?
Imagine.
Sasa hiyo ndio ndio nilikuwa nataka nitoe swali yangu hapo. Pengine leo hii Caro, mapenzi yako ndani ya moyo wako, unaweza penda kuongea na wazazi wako ama unaweza penda kusaidiwa na njia gani ndio uweze kusimama? Unaweza penda wazazi wako waongeleshwe?
Hapana. Juu sasa hiyo itakuwa ni kama unamforce na ataona hata uko desperate. Juu unajua sasa yeye alisema, unajua kwanza atafurahia venye unapata mashida. Juu unajua pia yeye anapatanga mashida au wanawake wanamalizianga pesa. Kuna kati sasa kwa hizo mwezi tuliongeleshana, nilikuwa namtumanishia pesa hadi anaomba pesa watu wanampatia. Lakini sasa hii pesa ako nayo, ako na kiburi sana, hawezi ongelesheka. Alisema hata siwahi
Baba sasa. Na mama pia badala ya kutetea watoto wake ni
ako tu. So sitaki. Acha tu
Mungu akusaidie na njia zake uweze kujisimamisha.
zangu Ya, juu aliniacha hata ibaki tu hivyo. Unajua kuna wenye anafunza sasa hao wanawake tofauti. Na ni wengine hata ni step kids, sijui hata ajui waliokotwa wapi ama ni wanani. Acha tu endelee kufunza wao. Mungu ambariki.
Na mapenzi yako Caro, pengine leo kwa sababu mtazamaji wangu anakuangalia, mapenzi yako unaweza penda kurudi shule ama unaweza penda wewe kujisimamisha tu na biashara, sababu shule baba alisimamisha hapo na ikakataa kuendelea?
Mapenzi yangu for now niweze ku settle bills, at least niweze hata kufikiria poa. And then naweza anza any business because mimi I'm a very good, nimekuwa nikifanyia kazi for a very long time juu mimi actually nimejilea, unaona. So mimi naweza anza na kabiashara nataka ni kadogo, nijaribu, then niende counseling kidogo, then from hapo nitaweza rudi shule cause bado niko na penye niliachia, naweza rudi JKUAT, hata wananga shida.
Okay. Sasa Caro, saa hizi nyumba yako iko na arrears ya pesa ngapi?
Sahii ni 24,000.
Unaishi nyumba ya pesa ngapi?
Ya 13.
13,000. Okay, Nairobi sasa.
Basa nimekuwa nikilipa kidogo kidogo, basa unaona
Pesa yenye unapata unalipa.
Una kidogo kidogo, basa unaona hii mwezi sijalipa na ilikuwa fixed na ilikuwa na arrear last month. So si ndio nani akaniambia lazima ai nini
Mwenye nyumba akasema atafunga, lakini Hajafunga, anataka ulipe.
nilipe. Sasa sijui juu nilitoka sana.
Mnasumbuana tu. Okay. Sasa Caro, naweza nikakuuliza aje? Wewe ukiangalia unaona kama maisha yako yaliharibiwa na huyu mama mwenye aliongea hayo maneno, yawe yanakufuata? Unafuatwa na hiyo spirit ya rejection.
Ya, kwa saa hii huyu mama mwenye hata saa hii amezaa hadi mtoto mdogo, nadhani si ako 2 years, nilisikia alizaa. Huyu mama ndio alikuja juu alisema tutakufa moja moja, ndio nasikia alikuwa anaambia watu Mwea ati si ndio yeye ndiye atabaki, atatuondoa mmoja moja, ati mtu akimletea ujinga ati juu ati yeye hakuna mwanaume, ati mwanaume ndiye alimwendea,
Kwenu. Ya kutafuta.
Ati hakutafuta. Lakini tukisikia ati huyo mwanamke hata venye anajulikana sifa Mwea ni mtu ameharibu boma hata before kwetu. Kuna kati alikuwa anafuatwa na wakora ya boma wengine alikuwa ameharibu. So ako na hiyo history. Ni wale wa mama hadi uchapana kwa bar. Ni mwanamke amekomaa actually, hata ukimwangalia hivi amekomaa. Hey, ako na
Na kwa sababu Caro, huwa naona watu wengine wakipitishwa mambo kama hayo yenye umepitishwa, huwa wanaamini kama kufanyiwa deliverance. Umeifanyiwa deliverance?
Ah, ah.
Unaweza taka kufanyiwa deliverance?
Eh.
Ukishafanyiwa deliverance ufanyiwe counseling. Ndio maisha yako yasimame.
Yeah.
Okay. Nataka kukuambia aje Caro, kwa sababu tumesikiliza story yako na sijui kama umetupea yote yote, unasikia kama umetupea story yote?
Okay, yenye nimebakisha mi ni ile tu okay, mi chenye tu haki naomba tu juu mimi haki nilikuwa nimefika mwisho juu mimi naweza Nikikaa tu peke yangu, juu niko nakwanga tu peke yangu, hata naishi peke yangu.
Uliniambia.
Yeah. Na unaona sasa nyumbani hakuna, yani mi niko very sure sasa hata nikakufa saa hii hawatajua nilikufa. Unaona? Juu sasa unaona ni miaka hakuna.
Hakuna communication.
Unaona juu huyu mzee ni narcissist, eh? Sijui ama kuna hiyo jina nitatumia. Ni wale watu ana niningi akikosana na wewe ama akikuwa na nini hataki upinge, ana make sure ameblock njia such that hamtaiongeleshana ndio aweze pia kuendelea na mambo yake.
Najua. Oh.
Yeah. Yeah, anakuanga very toxic. Na si mi pekee, hadi masista zake wengine wako ushago, wadogo, wadogo malast born wake wako na miaka hata more than 6 hawajaiongeleshana.
So sasa umetuambia hiyo ndio yenye ulikuwa umebakisha kutuambia.
Na sasa hiyo ingine ni ile nijisimamie, at least nisikie kama wasichana wale wengine. Juu pia sitaki kufanya mambo zenye
Zenye si mzuri Kwanza we ni mdogo sana na pia hauna mtoto, unafaa kuwa msichana decent.
mzuri. Yeah. Yeah. Yeah, so nataka nifanye like nirudi juu ya hiyo kitu ya kujiua niache.
Unasikia kujiua ukikaa?
Mara nyingi. Kwanza hii ya Sunday, yenye Sunday jana.
Ni jana ulinipigia.
Hiyo ndio nilikuwa kabisa, I swear to God. Hiyo ndio nilikuwa nasikia asubuhi itafika. Juu nilitext watu wengi sana hadi Instagram. Juu venye wengine hawajafungua DM.
Ulikuwa unasikia tu uko na spirit unataka kujiua.
Ndio I swear. Ile kabisa. Lakini sasa nilikuwa nashindwa nitajidunga na kisu, nitasikia uchungu sana. Na siko na dawa ya kukunywa. So nilikuwa nafikiria hadi nikagoogle nitakuonyesha. Yeah.
Lakini sasa Caro, mimi naweza taka kukuambia tukimalizia maneno ya kufikiria kujiua, Caro uko na destiny kubwa. Destiny yako ni kubwa sana. Usinyamaze ufikirie kujiua kwa sababu mahali unafika mwisho Caro, ndio Mungu huwa anakujia. Si hata wakati tuliongea na wewe usiku nilikuambia mwisho wako Caro, hapo ndio Mungu huwa anakujia.
Yeah.
Na kwa sababu mimi najua Mungu wako atakujia. Tumeshafanya story yako na najua watazamaji wangu wataweza kuangalia na wataweza kufanya kitu. Tutaweza kukusimamisha. Sasa usifikirie maneno ya kujiua kwa sababu ya watu. Umesema hata ukikutana na boyfriend at your age unafaa kuwa pengine hata kwa marriage. Na hata pengine ina relationship yenye ni mzuri yenye mna plan kuoana lakini hauna.
Sina, na actually hata I guess pia juu ya venye babangu amekuwa mbaya, interest pia ya wanaume na trust imeshuka.
Inakuisha, inakuisha kabisa.
So unaonanga ni kama kila mtu ako the same. Sina, actually okay, mi ukatiwa yes, but niko na trust issues. Alafu unaona kwa dunia unapatanga wengine unapata wabaya, so unasema guys, unaona nilijua tu.
Na wengine wazuri.
Few. But sahi sina.
Okay, sawa, Mungu atakupea. Na ni Mungu hupeana Caro. Haujui sababu yako kuja mahala hapa ili tuweze kufanya hii show yako. Na mimi nataka kukuhakikishia kwamba vile tumepeana historia yako venye umejiongea, si vizuri kukaa ndani ya nyumba venye unajifungia. Unaweza kuta umefanya mambo mengine na pengine future yako, baraka zako Caro, kwa sababu ziko, unataka ziende na nani?
Yeah.
Ukijiua, ukifikiria kujiua, baraka zako zitaenda na nani? Wazazi hao wako hata wakuwe wabaya wanakuhitaji. Ni venye tu saizi wako hivyo unawaona, lakini bado wanakuhitaji. Wasikie leo hii kuna msichana amepatikana Nairobi amejiua ndani ya nyumba, hawawezi wakafurahia. Hiyo nakuambia ukweli, hawawezi wakakufurahia. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo uanze kuweka moyo wako matumaini ya kwamba kuna tumaini la kesho. Si ndio? Kuna tumaini la kesho. Caro, kwa sababu wewe ni mtu mwenye anatarajia kuitwa mama. Watoto wenye watakuita mama, ukijiua siku ya leo wataita nani mama?
Hakuna.
Si unaona utakuwa umejibebea mzigo ambao sio mzuri. So mi naweza nikakwambia maisha yako ni ya muhimu na Caro, you are so beautiful. Sijui kama huwa unaambiwa na watu hivyo.
Okay.
Unajua mtazamaji wangu hajakuona kama umesimama kwa sababu ya beautiful, anakuona uso. So kuanzia siku ya leo uanze kujipenda. Na usiangalie ati wazazi walinifanyia. Ni watu wengi sana tumenyamaziwa na wazazi, hata si unaona hapa, lakini Mungu wetu ndio tunategemea na Mungu hukuja. Kwa hivyo uanze kumtegemea Mungu peke yake, na sio mwanadamu na si rafiki. Hata marafiki wenye ulikuwa nao uache kuwategemea, umtazamie tu Mungu peke yake, umwambie nimekupea maisha yangu, sasa yashughulikie.
Yeah.
Sababu alikujua mpaka ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako mpaka saizi atayashughulikia. So Caro, nataka utapeana namba yako kwa sababu najua kunao watapenda kukuongelesha, na wakikuongelesha pengine mtazamaji wangu ukitaka kusaidia Caro, usiwe hii namba atapeana, usifanye mzaha. Caro amepitia. Caro moyo wake unaumia, moyo wa Caro unamwaga damu. Kwa hivyo ukipigia Caro simu, mpigie ukiwa na mambo ya kumsaidia, mpigie ukimuencourage. Na pia napenda kusema ya kwamba ukiwa wewe ni counselor na uko mahala pale, unaweza fanyia Caro counseling bila kumuitisha malipo. Tafadhali ninaomba ya kwamba Uweze kumfanyia counseling, uweze kumuita kupitia kwa hiyo namba, ama upitie hata pia kwangu niambie nikutafutie Caro ili uweze kumfanyia counseling, na ninajua Mungu atakubariki. Na pia napenda kusema ya kwamba pia ukiwa mahala pale, hata wewe huwa unatafuta mke mwema na mke mzuri, ongea na Caro ili muweze kuongea. Na nimesema ya kwamba sio mambo ya mchezo, sio mambo ya kuchezea Caro. Moyo wa Caro unahitaji kupendwa, moyo wa Caro unahitaji kuwekwa karibu. Na kwa sababu tumefika mahala hapo, Caro, peana namba yako ya simu.
Namba yangu ni 0720 435 433. 0720 435 433.
Mtazamaji, najua umesikia namba ya Caro, unaweza itumia, umtumie kitu kupitia kwa hiyo namba. Amepeana namba yake, unaweza hata kumencourage kwa njia yoyote ile yenye Mungu atakusaidia kuweza kusaidia Caro. Msaidie Caro kwa njia yoyote ile na Mungu wetu atakukumbuka. Siku ya leo tunasema ni asante kwa sababu Caro tumesikiliza story yako, na pia kwa sababu ya kukubali kukuja ili tuweze kufanya story yako, ili niweze kuview moyo wako nione, kwa sababu uliponiambia utajiua sikusikia vizuri, hata mimi sikulala vizuri. Sababu ukisikia kuna moyo mahali utaondoka bure, hutasikia vizuri. Kwa hivyo tutamalizia show yetu mahala hapo, na tutasema ya kwamba Caro anahitaji kushikiliwa. Caro anahitaji moyo wake kupendwa. Kwa sababu ukiwa mzazi mahala pale utapenda Caro, kwa sababu yeye anasema hajui upendo wa mzazi. Alizaliwa na wazazi wawili na wako, lakini hajui upendo wa mzazi. Mpigie ukiwa mahala pale, ukiwa mzazi, mu encourage, mpende, na ninajua maisha ya Caro yatasimama. Ukisimamisha moyo mmoja siku ya leo, ufanye mtu mmoja aishi kwa ajili yako, Mungu wetu atakukumbuka. Na ndio maana nasema ya kwamba ufanye Caro aishi kwa ajili yako. Na siku ya leo tumeshukuru kabisa. Asante sana mtazamaji wangu, tutafika tamati siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu ya kuendelea ku share videos zetu, kuendelea ku watch na hata kusubscribe pamoja nasi, na kuendelea hata kutuandikia ili tuweze kusoma messages zako. Tunashukuru. Mungu wa mbinguni awabariki. Mpaka siku hiyo ingine tunasema ni asante. Kwa jina naitwa Winnie Mwikali wa Ndung'u, karibu sana.